Migogoro ya ardhi, upatikanaji wa vyeti vya kuzaliwa na vitambulisho vya Mzanzibari imetajwa kuwa ni miongoni mwa changamoto zinazowakabili wananchi wa shehia mbalimbali zilizopo Makunduchi, wilaya ya Kusini Unguja. Hayo yameelezwa na mkurugenzi wa idara ya msaada wa kisheria Hanifa Ramadhan Saidi wakati wakiwa katika kambi ya siku mbili huko Makunduchi, ikiwa ni katika maadhimisho ya wiki ya msaada wa kisheria.
Na tumeshaanza kupokea watu kutoka sehemu mbalimbali, wanakijiji kutoka sehemu mbalimbali wakizungumza matatizo yao mbalimbali, hususan kwenye masuala ya kijamii na kusudia kwenye masuala ya vyeti na migogoro ya ardhi. Na uzuri zaidi kwamba tumekuja na wenzetu kutoka sehemu zote mbili hizo, kwa hivyo tunaendelea kuwasaidia, na hata mkiona wenzetu wapo wanaendelea kupatiwa huduma mbalimbali na wenzetu ambao na watoaji wa msaada wa kisheria ambao tumekuja nao kwenye shughuli hii yetu.
Aidha, ameitaka jamii kuitumia idara ya msaada wa kisheria pamoja na wasaidizi wa sheria katika shehia zao ili kuweza kusaidiwa matatizo mbalimbali yanayowakabili.
Kila sehemu ambazo tunazofunga kambi, basi na washauri wananchi au wanajamii waende wakaitumie nafasi hii, kwa sababu hii ni fursa adimu. Si fursa ambayo kusema la ukweli tunafanya vitu kama hivi, lakini kufunga kambi kama hivi inakuwa ni mwaka hadi mwaka. Kwa hivyo naomba na jamii kwamba waitumie fursa hii, wawatumie watu wetu ambao waliokuwepo katika kambi hii kwa siku mbili hizi, leo na kesho, kwa ajili ya kupata msaada wa kisheria na kupata uelewa wa masuala mbalimbali ya msaada wa kisheria.
Nao wananchi waliofika kupatiwa elimu ya msaada wa kisheria wameshukuru idara hiyo na kutaka elimu hiyo iendelee kutolewa mara kwa mara ili wananchi wapate uelewa juu ya upatikanaji wa haki.
Nimeamka tu ndo nasikia haya matangazo, lakini nami pia nilikuwa na shida hiyo kwa sababu ilikuwa kuna kesi tayari imechukuliwa hukumu jana, lakini na mimi nilikuwa sikuridhika juu ya ile hukumu kwa sababu mimi nimepewa taarifa kupitia njia ya simu. Kwa hiyo kwanza nimeshukuru kwa ujio wenu na nasema ni bahati kuja hapa kwa sababu hii huduma watu wengi wanahitaji, lakini inashindwa nini jinsi ya kuwafikia wananchi, kwa sababu haya matatizo wengi wanayapata kwa sababu kutokuelewa ule utaratibu wa sheria unavyoendeshwa na nini na kuja katika ofisi zenu. Kifupi kuja katika huduma kama hizi, mimi nimefurahi na naamini wengi hawajui tu ule utaratibu, lakini kama mtajitahidi kutembelea kila shehia, nafikiri kuna baadhi ya matatizo mengi tu kama ya ardhi, ya uzalilishaji yanaweza yakaondoka, kwa sababu unajua unapomuelimisha mtu kupitia njia za kisheria, ina maana anamuongoza katika haki zake.
Mmepokea kwa furaha sana juu ya suala hili kuja kusikiliza matatizo ya wananchi ya ardhi, ambayo migogoro hii imekuwa mingi hapa Zanzibar.
Kambi hiyo ya siku mbili kwa Unguja na Pemba imeandaliwa na idara ya msaada wa kisheria katika kuelekea maadhimisho ya wiki ya tatu ya msaada wa kisheria ambayo kilele chake itafanyika tarehe 9 mwezi wa 7 2022. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usiache kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.